Bana, 90 dakika zimetamatika pale visiwani Zanzibar, Young African dhidi ya Azam FC. Wana lambalamba waoka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, na hao ndio ambao wamekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, na kipigo hiki pia kinaitwa ulinifungaje mara ya kwanza. Azam amekosa majibu. Yeye alishinda mabao 3-2. Leo amejibiwa kiutu uzima mabao 3-0. Ameambiwa Azam, ujinga ulikuwa kwenda, siwezi kupotea kurudi. Njoo tuzungumze michezo. Niko na hapa Chifu Nzobane kama Zumfela mwite Dominic Salamba, mkufunzi wa wachambuzi, lakini pia utakwenda kusikia mengi kutoka kwake Lugano Israel Luga Boy, mzee wa Black and White. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuleta wokovu kweli kweli. Lugano Israel, habari yako iko vipi kaka?
Mimi niko bie.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kama jana leo?
Mungu ni mwema sana, uzima ni mwingi mpaka unamwagika.
Ndio, ndio, na haulalamiki.
Na namshukuru Mungu zaidi.
Sawa. Bana, nianze kwako Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba. Azam FC wana lambalamba wamekubali kipigo cha mabao 3-0. Hii mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo imepigwa pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Hii leo Young Africans walikuwa bora ama Azam walikuwa dhaifu, na ndio maana amekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea?
Nafikiri ni mechi ngumu sana, mechi ngumu kwa maana ya kwa upande wa walimu, lakini pia ni mechi ngumu kwa wachezaji.
Ndio. Okay.
Ukiangalia ratiba sio rafiki, ligi na inapambana iweze kuisha kwa wakati, at least kuweza kupata muda wa kuweza kupumzika.
Very sure. Kabisa.
Unaweza kuona ratiba ya Yanga, ratiba ya Azam. Ukimzungumzia Yanga, ametoka Arusha kaja Dar es Salaam, amekwenda Mwanza, ametoka Mwanza anakwenda Zanzibar within no time. Lakini pia wachezaji ndio wanaelekea mwishoni, unazungumzia mechi ya 28, bado mechi mbili msimu kuweza kutamatika, lakini tokea mechi ya tarehe 21 mpaka leo ni wastani wa masaa almost 48 kwenda kwa 72 ya mchezo husika. Kwa hiyo sio rahisi. Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya mtoano ambayo haikufanyi ufanye makosa, na bahati mbaya nzuri bora ingeisha dakika 90, imekwenda kwenye extra time mpaka dakika 120. Kwa hiyo kuna muda uliongezeka, muda wa ziada. Kwa hiyo leo wote waliingia wakiwa wanafatiki, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, na ambacho waliwaambia walimu ni kwamba tuingie tukaongeze umakini, tucheze, tuhakikishe kwamba mipira yote ambayo tunakuwa tunaipiga ni ile ambayo tunakuwa tunakika nayo, ili kuepusha mazingira kutokea, yaani mazingira kuweza kutoka counter attack.
Ndio.
Kwa Yanga walikuwa wako chini, kwa maana wanataka washambulie kwa kujiamini ili mpira usipotee katika mikono yao, the same na Azam.
Okay.
Kwa hiyo utofauti haukuwa mkubwa wa kiuchezaji, kwa maana wote waliacha eneo la katikati liweze kuwa eneo la kuweza kuchezea mpira, lakini wakawa na wanaongeza concentration kwenye maeneo ya ulinzi, lakini wote pia walikuwa washambulie na namba kubwa, kwa sababu wakihofia kwamba kama utakwenda kwa namba kubwa ikitoka counter attack ni rahisi kuweza kuadhibiwa na watu hapo kwenye fatiki. Kilichokuja kutoa utofauti wa mchezo naweza nikasema ni vitu viwili. Kwanza ni makosa ambayo Azam ameweza kuyafanya kwa sehemu kubwa, lakini pili ni ubora wa mtu mmoja mmoja wa wachezaji wa klabu ya Yanga.
Yes.
Nafikiri ni baada ya kuwa wamepoteza katika mechi iliyopita 3-2, leo waliingia wakiwa wanajituma, wanaweza kuona goli la kwanza, makosa defense ya Azam, Ibrahim Bacca anakwenda ana score.
Yes.
Unaangalia goli la pili, Depu anaingia moja kwa moja, anaamua kuingia, mlinzi anafanya makosa kwa sababu alikuwa amechelewa kuweza kufanya marking, anafanya tackling ambayo hagusi mpira, anagusa mwili, kimsingi it was a clear penalty. Depu anakuja na score. Goli la tatu nimekosa safu ya ulinzi kuto kujua wamekaa sehemu gani na wapi waweze kufanya reactions baada ya mpira kuwa umepigwa, anakwenda Pacome anafunga.
Okay.
Kwa hiyo binafsi naamini kwamba ni mechi ambayo tumekosa kitu kizuri zaidi kwa sababu ya mazingira ya mchezo na ratiba jinsi ilivyo, lakini all in all, ukifanya makosa kwenye mpira wa miguu lazima uadhibiwe.
Lazima uadhibiwe.
Yanga waliingia wakiwa wanajua kwamba ni mechi ambayo wanatakiwa kuweza kushinda ili kuweza kulinda gap ambalo lipo, na ukizingatia kwamba Simba naye kapata matokeo ya magoli 2-0 na magoli matatu.
Matatu, matatu.
Kwa hiyo alikuwa anasogelea kuweza kuwa, kwa maana kwamba alikuwa anataka kwenda kama Yanga angeweza kutoka sare, manake angesawazisha na wote kuwa na alama 67.
Yes.
Lakini kwa leo manake Simba anafikisha alama 60 na ngapi? Anakuwa na 60 na na 6 huku Yanga akiwa na 68.
Na 8.
Kwa bado tofauti ni wa alama 2, lakini nafikiri kwenye goal difference kuna tofauti ya magoli 16 ambayo mpaka sasa yanakuwepo, kitu ambacho Yanga kinakuwa kinampa faida ya ziada, lakini pia hata kama magoli yakitokea yamefungana, maanake bado Yanga ana faida kwa sababu hakuruhusu kufungwa na Simba katika mechi zote mbili. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kimahesabu, unakwenda kuingiza katika mechi 28 na timu zote mbili zinakuwa zinabakia na mechi mbili. Ukizungumzia Yanga ana mechi Dar es Salaam dhidi ya TRA nafikiri tarehe 27.
Yes.
Maanake leo tunapozungumzia tarehe 24, kesho 25 wanageuka, watakuwa na siku moja ya training 26,
Yes.
Fanya recovery kidogo.
27 una mechi. Una recovery kidogo, maana leo huwezi tena. Kesho utaingia Dar es Salaam. Ukiingia Dar es Salaam huwezi kufanya mazoezi. Labda jioni wanakutana kidogo kwenda kufanya nani recovery, maana siku ya Ijumaa ndio siku ambayo itawalazimu sasa wafanye kidogo mazoezi na hayawezi kuwa mazoezi magumu kwa sababu siku inayofuata una mechi. Maana yake unaenda kufanya recovery.
Yes.
Kwa hiyo Jumamosi unaingia kwenye mechi ya tarehe 27. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ratiba ilivyokaa. Na Simba naye ana mechi mbili. Ana mechi dhidi ya KMC, lakini pia ana mechi nyingine dhidi ya Singida. Kwa hiyo Yanga ameshamaliza mtihani mmoja mgumu ambao watu wengi walikuwa wanautazamia pengine unaweza ukampalia dhidi ya Azam. Simba ana mtihani mmoja mgumu dhidi ya Singida, kwa maana kwamba Singida, Azam na Simba na Yanga kwa sasa hivi ni kama wote wapo kwenye level zinazofanana, kwa lolote
Singida.
Fanana.
linaweza likaenda kutokea. Kwa hiyo Yanga ana dhidi ya TRA, ana JKT, Simba na KMC, ana Singida.
Kutokea, okay.
Kwa hiyo binafsi niseme kwamba ilikuwa ni mechi ambayo it must win game, lakini utakachokiangalia huwezi ukaangalia sana mapungufu ya kiufundi. Utakachokiangalia utaangalia matokeo yaliyopatikana, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kina mantiki katika siku ya leo.
Bana, kitakachoangaliwa ni matokeo ya jumla, nani amepata nini. Lengo kubwa kwa sasa ni matokeo na mwisho wa siku kubeba taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Young Africans inaendelea kuimarisha njia yake ya kupata taji lingine la tano mfululizo la ligi kuu ya soka Tanzania bara, na rekodi itaandikwa tokea miaka hii ya 2000. Utanikumbusha timu gani ilichukua mara tano mfululizo kama Yanga atafanikiwa kwenye hili ambalo analiendea. Dominic Salamba, kiwango cha wachezaji wa klabu ya Yanga wengi wanasema hakikuwa kizuri, lakini wao ndio timu ambayo imepata matokeo. Kwa upande wako ni kweli kwa maana ya kiwango kwa ujumla, lakini swali langu hasa linalenga ni nani anastahili kuwa man of the match kwenye mchezo huu wa leo?
Mimi ukiniambia kwanza kwa maana ya viwango ni sahihi, lakini mzunguko wa ligi wenyewe haukukaa vizuri sana.
Yes.
Mimi nafikiri kuna haja katika msimu unaokuja kuangalia vitu viwili. Kwanza, maandalizi ya mwanzo wa msimu lazima yaweze kutimiza yale matakwa ya kitabibu, kwa maana kwamba at least watu wakae 6 week plus, kwa maana wiki 6 mpaka wiki 8.
Okay. Sawa.
Jambo la msingi, na hilo haliwezi kuwezekana kama ligi itakuwa inakwenda kwa muda mrefu, ili waweze kupumzika. Msimu huu athari yake kubwa nimekuwa kila siku nikizungumza ni timu kukosa muda wa kupumzika au kupata muda wa kutosha kupumzika.
Okay. Sawa.
Lakini jambo la pili, kipindi ambacho ligi inakuwa inachezwa, kuweza kubalance kati ya muda wa kupumzika na muda wa kucheza. Kuna kipindi watu wanakaa mpaka wiki 2 hakuna mechi inayochezwa.
Inayochezwa.
Baadaye mnakuja wanakwenda kwenye kama kwenye task force. Unakuta ndani ya siku 10 una mechi 3, mechi 4. Kwa hiyo ule uwiano wa kuweza kuadapt inakuwa ni ngumu sana. Watu ambao wamesoma physical science wanaweza wakanielewa nini ninachokizungumza.
Okay.
Yaani hakuna uwiano. Yaani mtu anakaa wiki 2 alafu akija unampidi unampidi unampidi, akacha wiki 3. Kwa hiyo unakuta anajaa, anaachia, anajaa, haitakiwi.
Okay.
Mtu akishafanya maandalizi ya mwanzo wa msimu, ikitokea kama amepumzika, it's supposed not to be more than 5 days.
Okay.
Na ukiangalia hata hizi ratiba za FIFA za CAF hazizidigi huo muda. Lakini siku yetu tumekuwa na ratiba nyingi ambazo kuna timu zinacheza nyingine hazichezi. Kwa hiyo kuna haja ya shirikisho kuweza kuona namna ya kuadjust hizi ratiba.
Okay.
Kwa sababu unakuta leo hii tunaingia kwenye mwezi wa 6 mwishoni mpaka mwezi wa 7, wakati mwingine FA, wakati hapa katikati palikuwa pana siku nyingi ambazo ukiziangalia zingeweza kufanya namna nyingine. Siku 14 mechi hazichezwi, watu wamekaa tena. Kwa hiyo tena upya, ngoja tena kuanza upya. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja ni factor ambayo inapelekea kukosekana kwa uwiano. Lakini mimi nikiangalia nasema kwamba kweli msimu huu ni msimu ambao Yanga atachukua ubingwa akiwa amechoka sana.
Okay.
Atachukua ubingwa akiwa amechoka sana.
Akiwa amechoka kweli kweli.
Yaani amechukua ubingwa katika mazingira magumu. Na kilichoweza kuwasaidia ni kwenda kuimalizia fomu ya msimu uliopita.
Yes. Okay.
Si unaelewa? Yaani kinachowasaidia ni kwenda kumalizia fomu ya msimu uliopita.
Yes, na kupata uzuri. Uliopita.
Yaani hapa kama ungesema unaongeza Mechi nyingine tano mbele, shughuli ilikuwa ni nyingine kabisa. Yaani wamefikia kiwango cha juu, huwezi ukawalaumu kwa sababu ukiangalia angalia ambavyo wameweza kutumika. Leo unamzungumzia Maxi, kacheza almost mechi zote za ligi.
Yes, kabisa.
Mechi zote. No matter kuna kipindi cha kupumzika hakuna.
Kabisa.
Angalia walinzi wa kati hao kwa maana ya Bacca, Mwamnyeto na wengine ni amka pangua. Okay, Duke Abuya sasa ile wakati mwingine ina athiri hata afya za wachezaji. Kwa nafikiri na hii yote ni kwa sababu kuna makosa yalifanyika kwenye dirisha kubwa na dogo ambazo ilifanya Yanga leo wamekuwa na kikosi finyu, hakuna option. Yaani lazima tutawatumia hao ambao wapo, kwa sababu kutumika kwa Maxi wakati mwingine sio bora alionao, lakini hamna option. Wakati mwingine unamtumia Mudathir Yahya, si kwamba ni bora sana, hauna option. Unamtumia Duke Abuya, hauna option. Yaani sasa hapa hamna namna ya kuweza kufanya. Yaani hamna mtu mwingine ambaye anaweza kupata kile kiwango ambacho huyu anacho. Sawa, iko kiwango hakikufurahishi, haipo katika piki, lakini sasa yeye ndo ana afadhali. Siko unanielewa hapo? Kwa hiyo lazima ataendelea kutumika.
Na kupata uzuri Salamba.
Hiyo mechi ya kawaida, hiyo mechi sasa hiyo katika ustawi wa timu nafikiri haiko sawa.
Yes.
Na nizungumze tena kitu kimoja. Kama kuna kipindi ambacho Yanga wanatakiwa wacheze kata tatu ni kwenye usajili huu, kwa sababu mpaka sasa timu yao imefika kiwango cha mwisho cha ufanisi.
Okay. Kwa wachezaji wao waliopo cha mwisho cha ufanisi.
Mpaka sasa timu yao, wachezaji wao wamefikia kiwango cha mwisho cha ufanisi. Yaani hakuna kitu kingine ambacho wanaweza wakatoa sasa hizi. Vitu viwili vya kufanya. Kama utaendelea kuwatumia msimu unaokuja, wapate muda mwingi wa recovery ili kurudisha ile appetite ya kucheza, au watafuta watu wengine ambao watakuwa na ubora wa hali ya juu.
Sawa. Sawa.
Sasa wakienda kusajili tena watu wengine ambao watakuwa na viwango vya chini kuliko hawa ambao wako navyo, manake grafu itapishana. Atarudi ambako Simba alikotokea, na Simba atakuwa anapanda juu, kwa sababu hapa Yanga wapo kwenye piki. Kwa hiyo mawili, a maintain piki au taratibu aanze kushuka, kwa sababu mpaka saizi ukiangalia tukofika hapa ni Yanga anashuka na Simba anasogea.
Yeah. Okay.
Ndio, yani ndio grafu inavyokwenda. Yaani Simba inakuja, Yanga inashuka. Kwa hiyo Yanga ili aweze kujiboost lazima ahakikishe kwamba anakwenda kubadilisha haya ambayo nimekuambia katika msimu unao. Kwanza kuna swali unauliza la man of the match. Mimi kwangu ni Diarra.
Yes. Okay.
Kwa sababu kuna kipindi ndio aliweka utofauti wa mchezo. Yaani kuna kipindi ilifika hatua Azam walikuwa wanakwenda kusawazisha na pengine wangepata lile bao mambo yangekuwa yako tofauti, lakini akaweza bado kufanya gap endelee kuweka.
Yeah.
Na ukiangalia Diarra katika msimu huu peke yake ameipatia Yanga zaidi ya pointi 12.
Okay.
Yeye peke yake, yani achilia mbali kwa timu, kaipatia Yanga zaidi ya pointi 12. Yaani katika hizo pointi ambazo nazungumzia Yanga ambazo leo yuko nazo na pointi 68, kuna pointi 12 ambazo Diarra yeye binafsi kaamua kuwapatia Yanga apate pointi. Kwa hiyo amekuwa ni muhimili mkubwa sana hasa katika mazingira ambayo, kwa sababu kwa nini tunasema ni muhimili? Unasema pengine okay, kipa ndio kazi yake.
Yeah.
Yaani kuna magoli ambayo anaokoa hata kama angefunga huwezi kumlaumu.
Yes.
Si unanielewa?
Ndio.
Yaani kuna save mtu anafanya ni za ziada.
Yes.
Yaani timu ishakubali. Kwa mfano ile save ya leo ile ya mshambuliaji wa Azam.
Yeah.
Maana yake hata kama cha kwanza Nyangita
Ile kipindi cha kwanza lakini kuna ile ambayo amepiga kichwa
cha pili tena, unaona ya pili unaona. Kwa hiyo ni saves ambazo hata kama zingeingia manake yeye alikuwa na lawama, lakini amekuwa akiokoa timu.
Okay.
Lakini kwa maana mechi zilizobakia ziko very tricky.
Yes.
Ukiangalia Yanga hapa anatakiwa ili awe bingwa ashinde mechi moja, atoke sare mechi moja.
Okay.
Mpaka saa hizi sare moja, ashinde mechi moja, tayari bingwa.
Anatakiwa moja.
Kwa sababu kwa goal difference ambayo iko sidhani kwamba lakini inawezekana mtu akaja apigwe 20, sidhani.
Inawezekana Simba anakwenda kucheza na KMC.
Lakini sidhani. Lakini sasa kwa hiyo ninachokiona ni kwamba kwa sababu mechi ya KMC ndio ni mechi ya mwisho na Simba.
KMC amejishikia daraja.
Ya mwisho.
Yes. Sasa hiyo KMC anaweza kana hata 20.
Hatari sana.